Kuja afanye kazi na watu wa hapa Tana River, ndio tuzalishe mchele hapa, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba Tana River lazima iwe ni granary ya kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Watu wa Tana River tunaelewana? Lakini leo mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Nyinyi mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Na mimi nauliza nyinyi, kwa sababu mko na habari na ni habari kamili, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati hamupangwingwi? Ati Hola mnasemaje? Na Tana River mnasemaje? Na Garsen mnasemaje? Na Galole? Na Bura? Yaani kabisa mumeamua. Sasa mimi nawauliza, unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi sana. Ati kuna watu ati wameketi sijui kwa hoteli gani kule Nairobi, ati wamerudi hapa sijui wamekunywa nini, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, sasa niwaulize wale wameketi kwa mahoteli kule Nairobi ati sijui wamekunywa nini, ati wanajaribu kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, wale majamaa tayari nishawaambia, nyinyi mmetuzoea, lakini mwaka huu mtajua hamjui. Si hawa jamaa wametuzoea, ati wametuzoea kutupanga kila wakati, lakini mwaka huu watajua, ati watajua, watajua hawajui. Kwa sababu nawaambia watu wa Tana River, mumesikia hawa majamaa ati wanasema ati mtu ya kitendawili anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile reggae yake tena. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Tana River, si mlijua kwanza nyinyi watu wa Tana River, mimi nataka niwaulize, mnajua ndani ya reggae ilikuwa imesemekana pesa ya Tana River ipunguzwe by 50% ikiongozwa na huyo mtu ya kitendawili? Na mimi nilikuwa nasikia alikuwa anazurura hapa, mbona hamkumuuliza maswali? Si mungemuuliza mwana kitendawili? Oh, aliogopa kusimama hapa, alipita na huko msituni. Mlikuwa mmetengeneza maswali? Mlikuwa mmempangia maswali? Mtu aulizwe. Kwa sababu alisema ile bilioni 4 watu wa Tana River ati wanapata, ati ipunguzwe ije bilioni 2, ati kwa sababu watu wenu hapa ni wachache, sijui mlifanya makosa gani. Mimi bwana kitendawili na kama bwana kitendawili amehepa, amekataa kuja hapa, na wale vibaraka wake ambao wako hapa, mbona msiwaulize maswali? Mtawauliza maswali? Muwaulize nyinyi ambao mnatuambia ati tupigie bwana kitendawili. Mnataka tupigie kitendawili huyu mwenye hataki pesa Tana River ikuje? Mtawauliza? Kwani mtu akiuliza swali atakufa? Yatajibu kama hako na majibu? Ama unasema hana majibu? Ndio mimi nawauliza jameni, watu wa Tana River, mimi nawauliza, sisi tumesema kabla hatujapanga mambo ya katiba, tumesema katiba ingojee, vyeo ya viongozi ingojee, mamlaka ya viongozi ingojee, mambo ya viongozi ingojee, wangoje kwanza tupange uchumi ya mwananchi wa kawaida. Mimi nauliza nyinyi Tana River, mnasema tubadilishe uchumi ama mnasema tubadilishe katiba? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Jameni, watu wa Tana River nawauliza kwa unyenyekevu, Hawa majamaa wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Na tumesema kama Kenya Kwanza, mliona si tulikuja hapa kuketi chini na nyinyi watu wa Tana River tukaandika hiyo mkataba pamoja. Tumesema tunaanza na kubadilisha uchumi, na kubadilisha uchumi tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Nyinyi mnanielewa? Bei ya bidhaa nyingi wananchi wa kawaida wanatumia imepanda. Bei ya unga imepanda, ni kweli ama si kweli? Ya mafuta imepanda, ni kweli ama si kweli? Ya petroli imepanda, ni kweli ama si kweli? Ya mbolea imepanda, ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kabla ya handshake, hii kitu inaitwa handshake. Kabla ya handshake mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 2,800. Leo kwa sababu ya handshake inauzwa shilingi 6,800. Kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga ni shilingi 230. Hawa jamaa wameharibu, wajaribu? Hawa jamaa wametukoroga, hawajatukoroga? Wakwende nyumbani, wasikwende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende? Waende, wasiende? Wale wanasema hawa jamaa waende nyumbani nione.